Tabora ni mkoa ambao miundombinu yake sasa hivi inafunguka kwa kiwango kikubwa sana. Tuna serikali inawekeza katika masuala ya viwanja vya ndege. Wale ambao mnataka kuja Tabora, kama ulikuwa unakwenda kwa treni, unaweza ukaopti kupanda ndege Bombardier ambaye ina watu 70 na itakufikisha, na uwanja unapanuliwa, na baadaye na hakika Mungu akipenda mtasikia kwamba na Dreamliner nayo itakuwa inakuja Tabora. Lakini wakati huo huo tunazo barabara za pale mjini ambazo tumezitengeneza vizuri, na tunazo kama kilomita 14 ambazo tumeshirikiana na World Bank na tunafanya vizuri, na hivi juzi tena tumeongezea tena kilomita zipatazo 5. Kwa hiyo mitaa ya kwetu, wale ambao mmepita siku za zamani, ukija mpaka tukwambie kwamba hapa huko Isevya, huko Ipuli au Kanyenye, vinginevyo utafikiri huko Toronto hivi. Kuna wako maana tumeweka na solar system, tumepanda miti na nini na vitu vingine vya namna ile. Tumo ingawa tuvumi, lakini tumo. Na kwa hiyo sasa hivi tuna barabara inayotoka kutoka mjini pale Tabora kwa maana ya manispaa inayokwenda Sikonge. Wale wanaofahamu eneo la Pangale pale tumekwenda kilomita kama 30. Na kutoka pale Pangale tunakwenda mpaka kilomita 108 kwa upande wa Komanga, na kutoka Komanga tunakwenda tena mpaka Koja, tunazo kilomita nyingine 108 na mkandarasi yuko barabarani. Ukienda mpaka Katavi tutakuwa na kilomita zipatazo kama 365. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo yetu kwa Tabora ni bam bam. Hatuna shida sana zile ambazo ulikuwa unazifahamu za zamani. Lakini wakati huo huo kuna miundo mbinu mingine ambayo inaendelezwa kwa kiwango kikubwa. Mawasiliano sasa hivi ni kama vile tumemaliza maeneo yote mpaka vijijini, hasa baada ya TTCL kuja na turudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna noga. Unaona eh? Kwa hiyo tunafanya vizuri katika mawasiliano na ni ripe for investments. Wanyamwezi, Wasukuma na wale wengine wote wanaoishi katika mkoa wetu wa Tabora ni watu ambao wanapenda kushirikiana na watu. Kwa hiyo wako tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atataka kwenda kuwekeza katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo resource ya binadamu tunayo. Miundombinu, umeme sasa hivi unakwenda Sikonge, unakwenda mpaka Kitunda kule na Kipili, ukitaka kwenda kuwekeza. Na nataja mambo haya kwa sababu hayo ndio mambo strategic ambayo investor atakuwa anayatafuta anapokuja katika mkoa wetu. Hakuna mtu anawekeza mahali ambapo hapana maji. Hakuna mtu anawekeza mahali ambapo hapana umeme. Lakini ulinzi na usalama, mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Matukio ya uhalifu katika mkoa wetu wa Tabora yalikuwa yanafahamika zamani, kwa kweli sasa hivi yamepungua kwa kiwango kikubwa. Nitaka kusema tu kwamba ni mkoa wenye fursa nyingi sana. Ni wale wanataka kuwekeza katika mambo ya nyuki, ni mkoa ambao ukipata nafasi ya kuwekeza katika hilo eneo huo na hakika kwamba utakuwa na asali ya hali ya juu kuliko nyingine yote unayofahamu ulimwenguni. Na wale wanataka kuwekeza katika maeneo ya ranchi, sisi tuna ng'ombe wanaolingana na idadi ya watu. Tuna watu 2,600,000. Na kwa hiyo tunao ng'ombe 2,600,000. Kwa hiyo Tabora kila mtu ana ng'ombe wake. Na kama una ndugu yako huko amwangalia, asije akachukua ng'ombe wa mtu akasema mkuu wa mkoa amesema kwamba kila mtu ana ng'ombe wake, na maanisha kitakwimu. Lakini ukienda Nzega, ukienda Igunga, utakuta kwamba kila mtu ana ng'ombe wawili. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwekeza katika nyama, mtu anayetaka kuwekeza katika ngozi, mtu anayetaka kuwekeza katika samadi na vitu vingine, uwe na hakika kwamba tuna hali nzuri sana katika hilo eneo. Tuna watu wazuri. Kwetu sisi Tabora kule tunaweza tukakupelekea mchicha ambao umezalishwa mwaka jana. Bidhaa za mboga mboga, sisi tunao teknolojia ya kuweza kutunza na kuangalia jinsi ambavyo unaweza kuhifadhi chakula kwa muda mrefu, especially mboga mboga. Na watu mambo yana unaona kuna kucha tu, yani unasikia Tabora, Tabora maana yake ni taa ambayo ni bora. Unaona eh? Na tunafanya vizuri sana. Shule zetu zinapanuka, maeneo yetu ya huduma yanapanuka, na urasimu umeanza kupungua katika mkoa wetu wa Tabora. Huji tena pale ukatafuta mahali ambapo. Kwa kifupi, tunachotaka kukifanya hapa ni kuutangaza mkoa wetu na kuwaambia wawekezaji wote wa duniani kwamba sasa hivi sisi Tabora iko tayari kwa ajili ya uwekezaji.